Kwa hiyo sasa tukitoka hapa tunaona tuko kwenye muda na ile ratiba pale iko vile vile.
Ya toka ingia ofisini, hilo halina neno kabisa.
Tukitoka tunaenda kuzindua mwenge. Yeah.
Karibu mkurugenzi.
Asante, mambo za kazi.
Sasa vipi? Safi kabisa.
Vipi, mlikuwa lunch nini?
Eh bwana, ndiko mzee alikuwa nampekea pasi nguo zake kidogo, ana mtoko kidogo.
Sawa, sasa hebu mwambie tunamhitaji kidogo.
Ah, sasa hawa ni akina nani?
Hawa wote wateule hawa.
Sababu mheshimiwa hapendi waandishi wa habari hataki.
Hakuna mwandishi hapa.
Hakuna hapa, hamna
Hakuna mwandishi hata mmoja.
Ah, okay.
Yeah. Na ukiniona mimi ujue nimekuja na watu wa serikali.
Sawa, haina shida.
Yeah. Wewe mwambie tu mkurugenzi wa halmashauri.
Sema unang'ara sasa hivi.
Mwambie tu mkurugenzi wa halmashauri. Sasa
fika muda wakati
utampigia simu ile Mary aandae lunch. Tukitoka hapa na mheshimiwa mkuu wa mkoa tunaenda kwenye lunch.
ke
Lakini pia kama nilivyokuambia, ratiba itakuwa vile vile, hamna kilichobadilika. Tayari mama ashamwapisha, kinachotakiwa ni kuanza utekelezaji.
utekelezaji.
Habari?
Vipi mkurugenzi?
Ah, salama tu.
Aha.
Ah, bwana, awali ya yote tumshukuru Mungu kwa yaliyotokea, ni mapigano tu ya maisha. Okay, anyway, mengine tutajua huko mbele. Kwa sababu hata katika mama alivyotengua hajasema kama atakupangia kazi nyingine, kwa sababu wengine wamesema wanapangiwa kazi nyingine, hawajapangiwa.
Huko tusiende.
Lakini mimi najua ni mwanaume, hivi vita vidogo sana. Katibu tawala wetu tuliletewa katoka Handeni kwa Mheshimiwa Msando. Ya, huyu ni kaimu katibu tawala. Yes, DC. Huyu namfahamu.
Ah, DC.
Sasa huyu ni mkuu wa mkoa mpya.
Huyu hapa.
Ndio tumempokea. Naomba mpe mkono.
Huyu ndio amekuja kwa kukaimu nafasi yangu.
Hajakaimu. Yaani yeye ndio mkuu wa mkoa. Kukaimu maana yake wewe umesafiri. Wewe haupo.
Huyu ndio aliyeteuliwa.
Ukateuliwa na kimkoa, lazima tumpokee. Tumempokea mpaka wa Pwani na Morogoro. Kwa ndio amekuja kuanza kazi.
Sawa. Mimi nafikiri nimeshaelewa. Basi niwatakie kazi njema, endeleeni na kazi yenu.
Hapana. Yaani hatujaja kirahisi rahisi hivyo kama unavyotaka kurahisisha. Ujio wetu huu tuliokuja ni kwamba inatakiwa, so ombi, ni amri ukamkabidhi ofisi sasa hivi.
Mimi nikamkabidhi ofisi ya nini? Ofisi si ipo pale, mimi sitembei na ofisi nyumbani kwangu. Ofisi iko pale mkoani, aende mkoani pale, ipo ofisi pale.
Unajua tunavyosema tukabidhi ofisi, ofisi sio funguo wala sio chumba. Ofisi ni mamlaka, madaraka.
Mimi sina.
Unakwenda pale kwa sekretari.
Aliyenipa mamlaka mimi ameyatoa, amempa huyu. Kwa hiyo huyu aliyeyatoa mamlaka kwangu amempa huyu. Kila kitu kiko kwake.
Kafanya makabidhiano
Katika sheria za uongozi tuliosomea, lazima unapotoka madarakani unakwenda kukabidhi ofisi.
Mimi sina cha kukabidhi, sina.
Kukabidhi ofisi sio mafaili, ni kumwachia majukumu mapya
sana sana.
Nisikilize na kuelewesha wewe.
kwamba mipaka ya mkoa iko wapi.
Mimi unasema nilikuwa nani?
Unanielewesha tena mimi ni mkurugenzi?
Ndio mkurugenzi. Mimi.